Miezi minne tangu sheria mpya za barabarani kutungwa kwa lengo la kupunguza ajali, lakini ajali zimekuwa zikishuhudiwa kwa kila uchao. Swali ni je, kumekuwepo na mafanikio yoyote ambayo mambo ama samahani, swali ni je, kumekuwepo na mafanikio yoyote ama mambo yanazidi kuharibika? Mwanahabari mwenzetu Menza basi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni baadhi tu ya ajali mbaya zilizofanyika hivi majuzi. Ajali ya karibu zaidi ikiwa ni ile ya Murang'a iliyosababisha vifo vya watu 11. Takwimu zinaonyesha watu zaidi ya 1000 wamepoteza maisha yao kupitia ajali hizi, idadi ambayo imezidi kiwango kilichorekodiwa mwaka jana wakati kama huu. Kwa mfano, Disemba mwaka 2011 hadi Machi 2012 watu 1095 walifariki, ikilinganishwa na mwaka huu ambapo katika kipindi cha miezi minne takriban watu 1190 wamefariki, ambao ni takriban watu 100 zaidi. Ni ajali zilizotokea licha ya sheria mpya zilizonuia kupunguza uendeshaji mbaya wa magari uliotajwa kuwa sababu kuu ya ajali barabarani kupitishwa miezi minne iliyopita. Baadhi ya sheria hizo ni pamoja na uendeshaji wa gari kwa kasi utakaogharimu faini ya shilingi 10,000 au miezi mitatu gerezani, huku mauaji barabarani yakigharimu kifungo cha maisha. Visa vya ajali kuongezeka humu nchini ndivyo vinavyopelekea swala la ni nani wa kulaumiwa.
Na hizi ajali nyingi huwa zile mbaya sana sana mingi zinasababishwa na hizi magari za public ama za umma. Bado tuna shida na watu ya, naweza sema ni watu ya public service vehicles na si wenye magari. Tumekuja kuonea huruma hata wenye magari. Wenye kutatiza sisi ni huyu mtu anaitwa dereva na mtu anaitwa conductor na mtu anaitwa tout.
Kufikia sasa kesi zilizofikishwa mahakamani na kutozwa faini ni zaidi ya 150,000. Rekodi ya faini mahakamani tangu kutekelezwa kwa sheria hizi ikionyesha upungufu wa zaidi ya milioni 16 kati ya mwezi Februari na mwezi Machi.
People now had started to notice that the law is becoming serious. Now the fine now was not going up. The fine now came down. And also this month, I know the fine will now come down slightly because people now have taken precautions.
Je, mwelekeo ni upi?
Unafikiri kama iko mtu anakulipia fine utasikia uchungu yote? So ningetaka kuambia wenye magari, msiwalipie fine hawa madereva. Ukisikia dereva yako amevunja sheria, abebe msalaba yake. Mimi nimeanzisha utaratibu fulani. Kwa Kisungu naweza ita accountability. Kila siku maafisa wakienda kazi, mimi nataka kujua jioni kwamba ni kazi gani walienda kufanya kule mahali walienda.
Vilevile ameeleza kwamba idara ya polisi imerekodi upungufu wa ajali zilizotokea kati ya mwezi Disemba mwaka 2012 na mwezi Machi mwaka wa 2013, ambapo walirekodi ajali 930 tofauti na ajali 1012 zilizotokea mwaka wa 2011 na 2012 wakati kama huo.
Tunaona mabadiliko kubwa kwa uvunjaji wa sheria. Watu hawavunji sheria sana, na wale bado wanavunja wamejua kwamba hukumu kule kotini imeanza kuwa kali.
Rachel Menza, KTN Leo Jumapili.